Karibuni tumeona picha mbalimbali zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya Instagram zikiwa zinamuonyesha Amber Lulu hayuko pamoja na Prezzo, msanii kutoka nchini Kenya. Na picha hiyo ilivyokuwa inasambaa ilikuwa ni clip kidogo ya video ambayo ilikuwa inamuonyesha design kama wana kiss hivi na Prezzo. Lakini ilibidi tumtimbie mtu mzima TID na akawa amemshauri Prezzo kwamba eti atumie kinga ya maana kwa sababu tu ilikuwa inasemekana kwamba tayari Amber Lulu ana date na Prezzo. Sasa basi Amber Lulu ameenda kujibu na anasema kwamba inawezekana TID labda anamtaka hivi au anamuonea wivu kutokana na mahusiano yake mapya na vitu kama hivyo hapo. Sasa muangalie Amber Lulu naye akiwa anafunguka ndani ya ENEWZ Povu.
Labda tu alikuwa ananitaka au nini. Sawa? Sababu mimi ni kama mdogo wake na tunaongea mara nyingi. Kama mtu mwenye busara angenipigia simu angeniambia mdogo wangu kuna 1 2 3 take care. Hata yule mshikaji wake angempigia simu Praise, huyu dem namjua kama ningekuwa na hiyo mbaya. Sawa? Ni mtu angetuambia basi mimi naona kama anatafuta kiki au kitu fulani hivi. Sababu sisi ni watu wa karibu ambao anaweza akatuambia. Sio lazima aende kwenye media atangaze. Sasa unataka ajue nani? Kama una nia kunisaidia nani ajue? Unatakiwa uniambie mimi. Ina maana hivyo unataka kutafuta kama kiki, kama kuna kitu inside unatafuta. Yeah.
Kwani kuna ubaya TID kumwambia Prezzo atumie kwako?
Sio hamna ubaya, lakini sio kitu kizuri kusema kwenye media katika hali ya kawaida. Sisi ni Waafrika. Sawa? Sio hali, yani sio kitu cha kawaida. Kama hicho kitu kingekuwa au ungemfuata DM kama ana namba yake. Oh yeah, mi TID. Kwanza angeona tu TID nadhani asingekosa kumjibu. Sababu najua ni legendary TID. Mwanamuziki wa zamani kitambo, ni level nyingine. Kwa hata angekuwa rahisi kumjua na kutoa ushauri. Sasa mimi naona kama anatafuta kiki, afu ni blaza anakosea.
Okay.
Yeah.
Kwani huwa unatumiaga mipira kwenye tendo hilo?
Muhimu sababu mtoto wa kike mpaka sasa hivi nashika mimba. Kwa muda wote ambao nimetoka nimeruka ruka huko sasa hivi nimesikia tena na watoto sita. Sasa kwa nini niwe kiumbe ambacho kinata? So lazima nitumie hata bila yeye kuniambia, ni wajibu kutumia kama huyo mtu siko naye katika hali nzuri. Umeshanisoma?